Ahisi kwamba sisi twala pamoja, mimi na huyu mwenyeji wangu, lakini asione mimi sitokula, nitakuwa kidaradara tu kwenye ile sinia, nisikike mtakaso, mkono henda ukirudi, lakini mimi nitamwatia mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ale ashibe. Fila mwanamke akafanya alioamrishwa na mumewe, na huyu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akala mpaka akashiba, na aliposhiba akatoka, ilhali ya kwamba ameona raha moyo wake. Basi ule sahaba mwanamume alipambana na Bwana Mtume asubuhi. Mtume alimwambia, hakika Mwenyezi Mungu amefurahi na kitendo chenu mlichokifanya yana usiku, kile kitendo cha usiku cha kumkirimu ule mgeni, na Mwenyezi Mungu ndio akateremsha aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wao ni wenye kuwafadhilisha wengine hata kama wana haja na kile kitu wakitaka, na ni kile kile chakula cha vijana. Yeo mtu amnyime mwanawe alale na ndaa, na mume na mke ndani mwa nyumba walale na ndaa, kwa sababu ya kumkirimu mgeni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya kwamba wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali gani? Hali ilikuwa namna hiyo hiyo. Safari moya kuna mwanamke alikuwa na kishali kizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hiki kishali nimekishona kwa mkono wangu na nimekutunuku wewe kama zawadi, nataka kukutuza wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakipokea kishali kile alichopewa na ule mwanamke na akakipenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukipokea, Mtume akakichukua kile kishali akakifunga kiunoni kama kufunga kitambi. Pale pale kuna sahaba amwambia, ya Rasulullah, mimi hiki kitambi nimekipenda. Kitambi Mtume amekuwa zawadi na mwanamke. Sahaba pale pale amwambia Mtume, mimi hiki kitambi nimekipenda. Maswahaba akawa wakali kwa ule sahaba mwenzao, wewe sasa vipi, namna gani wewe? Huyu amepewa zawadi na Mtume na Mtume amekipenda hiki kishali, mwisho amekifunga kama kitambi kwenye kiuno chake. Wewe akitaka wewe, lakini namna gani wewe sio nataka kumpokonya Mtume? Na wewe wajua tabia ya Mtume kwamba Mtume ayakuomba harudi patupu, ikiwa unacho lazima atampa. Pale pale Mtume alichukua kile kishali ambacho kwamba amekifunga ni kitambi, akampa sahaba kama huyu, akamwambia haya, tukua ni chako, tukua ni chako. Na Mtume akawa hana kishali kingine. Ule maswahaba.